Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Katika PM Sports News hii leo, klabu ya Al Ahly ya nchini Misri yakaribishwa kuwekeza katika soka nchini Tanzania. Twiga Stars wakabidhiwa milioni 10 za Mama Samia, na kimataifa, winga wa Manchester United Antony kurejea katika mechi dhidi ya Galatasaray Jumanne hii katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Karibu sana mtazamaji, mimi naitwa Juma Idi, na kubwa zaidi tutakwenda kujuzana kiundani taarifa hizo ambazo umekwenda kuzisikia kwa muhtasari. Tuanze na taarifa ya kwanza ambapo Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro amekaribisha klabu ya Al Ahly ya nchini Misri kuja kuwekeza nchini Tanzania katika sekta ya michezo kwa kufungua akademi ya michezo itakayokuza vipaji. Dr. Ndumbaro ameikaribisha klabu hiyo nambari moja kabisa kwa ubora barani Afrika baada ya kufanya ziara hivi karibuni kuona uwekezaji mkubwa uliofanywa na timu hiyo katika jiji la Cairo nchini Misri. Timu hiyo pia inamiliki kituo cha Gezira Center ambacho kinaendesha viwanja vya michezo mbalimbali ikiwemo soka, mpira wa wavu, mpira wa netball, golf na riadha. Al Ahly ni miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika ikianzishwa mwaka 1907 ikiwa na wanachama zaidi ya 200,000 na mashabiki zaidi ya milioni 1 huko nchini Misri. Kwa hiyo ni taarifa njema kwa klabu hiyo yenye mafanikio barani Afrika kuja kuwekeza katika soka la Tanzania, na kuna vijana wengi huenda wakaibukia katika hizo academy za klabu ya Al Ahly kama watafanya hivyo. Tuende katika taarifa nyingine ambapo katibu mkuu wa Wizara ya Michezo na Utamaduni Mheshimiwa Gerson Msigwa ameikabidhi timu ya taifa wanawake Twiga Stars kitita cha shilingi milioni 10 zilizotolewa na Rais Samia kufuatia ushindi walioupata dhidi ya timu ya Ivory Coast na kuweza kufuzu michuano ya mataifa Afrika kwa wanawake maarufu kama WAFCON kwa 2024. Akikabidhi fedha hizo, Msigwa amesema wachezaji hao wamefanya vizuri na kazi yao ni kubwa ya kuiwakilisha nchi kimataifa na serikali ipo pamoja nao. Lakini naye nahodha wa Twiga Stars Joyce Lema amesema wanamshukuru Rais Samia kwa kuwapa hamasa na wamemwahidi kutomwangusha katika mashindano yoyote yaliyopo mbele yao. Kumbuka wanadada hao wamebakiza kiporo kimoja na timu ya taifa ya wanawake ya Togo ili kuweza kupenya katika michuano hiyo ya WAFCON itakayofanyika kule katika nchi ya Morocco 2024. Tuende katika taarifa za kimataifa moja kwa moja katika jiji la Manchester ambapo mkufunzi wa Manchester United, kocha huyu Erik ten Hag amethibitisha kwamba Antony anaweza kurejea katika mechi ya Jumanne hii ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Galatasaray kutoka nchini Uturuki, huku kukiwa na uchunguzi wa polisi kuhusu winga huyo wa kimataifa Brazil dhidi ya kesi yake ya unyanyasaji wa kijinsia. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 alipewa likizo na klabu hiyo mwezi uliopita ili kukabiliana na madai ambayo winga huyo amekuwa akikanusha mara kwa mara juu ya tuhuma hizo. Winga huyo alirejea mazoezini Jumamosi na huenda akacheza katika mechi hiyo dhidi ya mabingwa hao wa Uturuki Galatasaray, mechi ambayo itapigwa katika dimba la Old Trafford. Hii ni mwezi mmoja tu baada ya kucheza mechi yake ya mwisho akiwa dhidi ya Arsenal. Tuende katika taarifa ya moja ya mwisho tukibaki huko nchini Uingereza, na hapa tunahitimisha nayo ni kwamba klabu ya Liverpool wamesema uadilifu wa kimichezo umedhoofishwa na hitilafu ambayo imeonyeshwa na mwamuzi msaidizi wa njia ya video maarufu kama VAR katika mchezo wa Jumamosi wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza ilipofungwa bao 2-1 na klabu ya Tottenham Hotspur. VAR ilishindwa kubatilisha uamuzi usio sahihi kwa kukataa bao la Luis Diaz la kuotea huku timu hizo zikiwa bado hazijafungana. Lakini PGMOL, bodi inayosimamia waamuzi, imesema uamuzi wa kukataa bao hilo ni kosa kubwa la kibinadamu. Lakini Liverpool wanasema maelezo hayo hayakubaliki na walitaka mapitio kwa uwazi kamili juu ya tukio hilo. Maafisa wa VAR wamesimamishwa kazi kwa wikendi hii iliyosalia kutokuwepo katika eneo hilo la masuala ya uamuzi, na hii imekuwepo kwa wakati fulani pia wakisimamishwa waamuzi katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza kutokana na makosa kama hayo ya uwanjani. Sasa hivi imewakuta watu wa VAR.
Tumehitimisha hivyo katika taarifa zetu za kimichezo za hapa nyumbani pamoja na anga la kimataifa. Sasa video yetu ya hii leo ambayo tunakwenda kuitazama kama kawaida, huyu ni golikipa ambayo ukipiga mbali imo. Hebu muangalie. Alafu pita katika peji fulani hivi ya msemaji fulani wa timu. Sasa sijui kwa anamaanisha nini. Mimi nikaichukua. Tuangalie huyu kipa ambaye anapigiwa mipira basi inaenda moja kwa moja wavuni. Yes, kipa wetu huyo ukipiga mbali tu imo. Alikuwa anafanya mazoezi hapo na mazoezi yake ndo hayo ya kudaka hiyo mipira ambayo inampita kiurahisi. Sasa sijui ni kipa wa timu gani, lakini video yetu imetusimulia namna hiyo. Tucheki pia katika mitandao ya kijamii ya TikTok, Twitter pamoja na Instagram PMTV TZ. Kule unapata taarifa nyingine nyingi sana za michezo pamoja na burudani. Mimi pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangla, fanya kunifollow pale, lakini usitoke katika kutazama vipindi vyetu vinavyoendelea kila wakati, kwa sababu usipo subscribe basi unakuwa huwezi kutupata. Kwa hiyo usitoke bila kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza unatazama PMTV Tanzania. Hapo pembeni kwa chini bonyeza katika kile alama ya kengele subscribe, basi tutakuwa na wote, tunakuwa wote siku zote kwa ajili ya PMTV Tanzania. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka time nyingine, kwa heri.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.